Kumpigia kula mgombea, kumpigia mtu yoyote wakala aliyemo ndani ni kusimamia kula. Kama mtu hajui kusoma na kuandika, atamwomba mtu aliyeko nje ndo akampigie kula ndani. Kwa hiyo kama hizo mbinu zao tumezijua, tuko tayari, tutashughulika nao. Watu wa Ikimba, tukienda kufanya uchaguzi, tukishinda, hakikisha tunatangazwa. Sitaki kusikia simu eti mwenyekiti tunaibiwa. Anavyoiba na we iba, anavyopiga na we piga. Tumechoka kulialia, sio wakati wa kulialia. Watendaji wakae sawa sawa. Kama kuna kitu wamepewa ni cha moto kwa mwaka huu. Kama kuna kitu wamepewa wakirudishe mapema ili wakatende haki. Tunataka aliyechaguliwa ameshinda ndo akatangazwe, vinginevyo tutajitetea. Asanteni sana. Kitongoji cha Rubere, mkutano wetu huu nimeupenda sana. Halafu niseme nimewapenda sana ndugu zetu wa Ikimba mliofika mahali hapa. Wanawake piga kelele. Wanawake sijasikia. Heshima kwenu wanawake wote. Wanaume piga kelele. Acha wanaume na wanawake. Viwanja hivi walifanya ndugu zetu CCM mkutano. Lakini mkutano ule waliweka ni sehemu ya kuimba taarabu na kutukana matusi mengi sana. Lakini sisi Chadema hatuna sababu na matusi. Hatutatukana matusi kama waliokwenda kutukana wenyewe. Tunakuja kuambia wagombea wetu wakishinda watafanya nini. Tunaleta sera kwenu. Lakini leo sisi tukisema tujibu matusi hatuyajui. Hatujui kama wale watu ni wa namna gani. Kama leo wewe unataka kugombea kitongoji, unauza ng'ombe, unauza mji, maana yake ukipata ukafidie zile hasara. Sasa sisi tulisema wagombea wetu waliopita ndani ya chama kwa huru na haki, kwa mapenzi ya wananchi, ndio watakaoenda kupeperusha bendera ya Chadema. Tulikosea hatukukosea? Lakini wenyewe waliitisha uchaguzi ambao ulikuwa wa huru na haki, walichagua baada ya kushinda Rubere kwamba tangia tumekuwa viongozi tumetengeneza barabara ipi, tumetengeneza stendi ipi, tumeleta mabadiliko gani, hospitali zina dawa. Usije kutukana matusi bro, unajizalilisha. Mbona wenye viti wako walikwambia we mshirikina? Mbona kwenye vyombo vya habari wamekuandika ovyo ovyo? Jibie hayo ambayo kwenye chama chako wanakutukana. Usimtafute Viki, ni mwanamke afu kiongozi. Kwa hiyo mimi nasema ni kiongozi bora, siwezi kushindana na maji taka, wala sitamjibu sijui Hamisi. Leo unaniambia Hamisi alikuwa ananisema kwenye viunga hivi, amepanga chumba kimoja, alikuwa anaishi kwa mwanamke naye alikufa. Mimi nije aje nyumbani kwangu nimpe chumba ambacho nilijenga banda la kuku, akaishi nyumbani kwangu. Mimi siwezi kushindana na Omari ambaye anakaa nyumba ya Adamu na Eva. Mimi ni mwanamke naishi kwangu, nakula kwangu na nasomesha watoto shule za gharama. Wako chuo, wengine wamekaa boarding. Siwezi kubishana na Omari mimi. Omari mimi ndio niliyemtoa lock up na tulichangisha hela kama Chadema. Ndio maana leo anapumua. Mimi namuona ni mjinga, hana akili. Kwa hiyo kila uliosikia ule mkutano wakinishambulia mimi, hujua wananiogopa. Hayuko mwanaume anaweza kukatiza mbele yangu mpaka ajipange. Sasa nawaambia, nimekwenda kusimamisha wagombea vitongoji vyote vinne. Ni mahali, ni viongozi ambaye hawatakuwa na shida. Leo wewe uko hapa, hatuko level sawa. Mtu anakashifu biashara ya mwenzie inayomfanya ale mtoto, asomeshe, alishe mke, huyo hana akili sawa sawa. Katiba yetu sisi kama Chadema tumesema mtu awe na kazi ya kumwingizia kipato, asiwe mwizi, asiende kutamani hela za mihuri, asiende kuwapiga wananchi. Leo umekopa 100,000 unaambiwa leta 10,000 ndipo tukugongee fomu. Msukwa, hawa wananchi wako na mapenzi mema kwako. Wakileta shida, wewe shida zako weka mfukoni, zile 10,000 10,000 za mihuri tukafanye maendeleo, hamna kuweka hela mfukoni.
Wetu yeyote atakayechangisha hela kwa wananchi kwamba mtu ana shida, anataka barua ya dhamana, anataka 10,000, anataka 5,000, nitapokonya kadi yake ya chama kama mwenyekiti wa wilaya. Kwa hiyo niwaambie, tumewaletea watu ambao wana kipato chao. Wewe uze nyanya, uze kunde, uze mahindi, midamu pesa inaingia mfukoni, wala hatuwezi kukuhoji Msukwa kwamba una biashara gani. Mbona wengine wametapeli hela za watu? Unajiita diwani, umetapeli hela za Ruwila, sijui fundi kujenga, na watu walichanga wakakupa. Mnatapeli hela nguvu za watu wanyonge, mnatapeli magari ya watu. Si bora anayeuza kuku akapata hela yake halali? Si bora anayeuza pumba akapata hela yake halali kuliko dhuluma na utapeli mlionao? Wauaji wakubwa, mnataka tuseme nini? Acheni kudharau watu, eti anauza kuku. Kuku ndio biashara aliyompa Mungu na inalea familia yake. Acheni mambo ya kijinga. Na anauza kuku na ni mfugaji na anaishi kwake, analea mtoto, analea wake, mke wake, analea watoto wake, familia yake inaishi vizuri. Wewe unahoji kama nani? Wewe nani? Hakuna mtu aliyeanza kutoka chini akapanda juu. Lazima uanze mdogo mdogo ndipo uone unapanda. Tusidharauliane. Hata mimi Viki sikutoka hapa nikawa mwenyekiti. Nimekuwa mwenyekiti wa BAWACHA, nimekuwa diwani, leo ni mwenyekiti wa wilaya. Chama kikubwa cha Chadema kinachotetea watu. Wewe ni nani? Kama yeye anaweza, basi nawe mwenyekiti wa chama akamtoe Elias Mwanjala, yeye aitwe mwenyekiti wa chama. Niwaambie, wanawake ndio tunaoteseka. Leo mwanamke ukiwa na mimba na mume wako anabeba mimba kwa sababu tu anafikiria kwenda kutoa 300,000 hospitali. Wanaume mpaka mudi ya kuzaa tena inapotea kwa sababu hii serikali imetufanya biashara. Leo unaenda hospitali una mkoba, vitenge vipya, madishi na 300,000 mfukoni. Nani anaitaka hii serikali? Kama tuko serious, kama tunawapenda watoto wetu na waume zetu waendelee kuisha. Wanaume sasa hivi maisha yao ni mafupi kwa sababu wanawaza sana. Wanaokufa wengi ni wanaume kuliko wanawake. Anawaza kwa ajili ya watoto wake, anawaza kwa ajili ya mke wake, ataishije? Alafu tunaichekea CCM, tunacheka kwa ajili ya CCM. Ndugu zetu wamebaki.
Wekaje hospitali, nitaenda kulipia nini? Mtoto amefaulu, nitafanyaje? Unakuta mwanaume muda wote anawaza na maradhi yanaingia kwa sababu anawaza. Sisi wanawake sasa hivi ni majeuri. Biashara ambayo unaweza kufanya mwanamke, mwanaume hawezi kufanya. Mimi nitabeba tikiti, mimi nitabeba maembe, mimi nitabeba mchicha, ili tu nyumbani tusiteseke. Kwa hiyo familia sasa imeshikiliwa na wanawake, sio kwamba wanaume wanapenda, ni mateso ya serikali ya CCM. Mwanaume anatamani hata akupe leo laki, hana, afanyaje? Kila mahali pamebana, kila mahali pamebana. Mimi naweza nikaenda hata kwa jirani yangu nikaona, ndugu yangu, naomba nikufulie nguo nipate hela ya mboga watoto. Mwanaume hawezi kufanya mambo yao. Mwanaume hawezi kufanya mambo yao. Kwa hiyo niwaombe sana, tarehe 27 naombeni mkampe Kamanda Albert kura akawaongoze. Na Albert mnamtuma, sio kwamba yeye atakuwa bosi wenu. Bosi, yani yeye ajiite bosi. Mungu anainua kinyonge pale ambapo kinajishusha. Nyie mtakuwa viongozi, yeye atawaongoza mbele tu kwa sababu mumemtuma akawatumikie.